Napenda nikutie kwa nguvu na hii misemo tatu hii nataka kusema na wewe. Sikia nikwambie, uko mpaka mwale maombi kwa concentrate. Biblia inasema nini? Biblia inasema katika kitabu cha Luke chapitre 10 verset 19. Maandiko yanasema nilikupatia uwezo na mamlaka ya kutembea juu ya nge na juu ya nyoka, asema na juu ya mauwezo yote ya madui, na hakuna kitu hata kimoya kibaya kile kitakugusa. Sikia nikwambie, kama Mungu alikuwa anasema kwa sababu anajua nini alianza kusema na nini alianza kufanya. Hii mwaka iko na kuya, usiwe na boka na usiwe na wasiwasi wa kutangaza wala ya kubeba kitu chochote. Usiwe na boka wala kurudia nyuma kwa decision ile utabeba mu maisha juu ya kuendelea mbele. Biblia inasema tangia Yohane Mbatizaji mpaka leo, beni kuingia ndani ya ufalme wa mbingu ni bale batu wengi kujiingizamo mu maisha. Ule mtu ekalaki na boka anafanikiwaka, lakini mtu wa boka anaangukaka siku yote. Njo maisha gisi iko na maisha ya kiroho ni ule mtu eko na decision, ule mtu eko na jiwekako, na ule mtu ambaye anatambua kile eko nafanya na kukitumikia anawezaka. Me kama hii mwaka hautaweka bila vitu en pratique, uyua sema hakuna kitu kitafanyika mu maisha yako. Me kile niko najua na kile mina penda kwa maisha yako ni kwa sababu uko determine kusema hii mwaka ni yako, adui yako hatakuwa na nguvu juu yako, wala ile bulozi abutasema tena juu yako, ile magonjwa haitakuwa na nguvu tena mkizazi kenu.
Amen. Amen. Amen.
Ile magonjwa kupiana ilikuwa na nkambo, inakuwa na shangazi, inakuwa na ile kwako, hii mwaka haitaonekana na haitakuwa na nguvu. Juu ya nini Yesu Kristo alisema?
Amen.
Kwa sababu yeye ni neno, na maandiko nasema mu Apocalypse eko na jina lile batu abatambui, na lile jina ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo yeye. Katika Mwanzo maandiko nasema mu kitabu cha Yohane, Jean chapitre 1, anasema bien, katika mwanzo kulikuwa neno na neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyu neno ndiye Mungu mwenyewe. Kama unashuka, vyote viliumbwa kupitia yeye, na yeye alikuwa kuleta nuru ya watu, alikuwa kuleta nuru kubatu. So yeye tena naturekomande kusema hakuna chochote kitakachokuwa na nguvu kwa maisha yetu. Kuwa na nguvu na kuwa na uhodari kama Yoshua, kwa sababu hakuna kitu kitasimama mbele yako. J'aime ce que Josué avait fait. Yoshua alifanya nini? Wakati alisikia maadui, aliangalia jua akasema, weye jua, simama pa ule mlima wa Gabaon, na we mwezi simama pa ile bonde la Halayoni. Wakati alisema, maandiko inasema Mungu akaanza kushusha majiwe na kuanza kupiga maadui yake ya Yoshua. Mungu eko na kuchunga hii mwaka useme. Mungu eko na kuchunga hii mwaka utende. Mungu eko na kuchunga hii mwaka ureagie. Naye njo mule atengilia, naye njo mule atatendea, njo mule atatendea makubwa. Anabambia watoto wa Israeli, mwende kuvita, mupike tu mikono na muwe munaimba, mimi nitatenda. Mzunguluke Yeriko, mupike mikono, muwe munaimba, mimi nitatenda. Weye bras croisés, kufunga mikono hakutakupatia kitu, kuikala kimya hakutakupatia kitu. Na kuwaga na proverbe ile inasemaka, kama unasema Mungu mwenyewe anajua, Mungu mwenyewe anajua asema huko kilubi. Mungu mwenyewe anajua asema unafanyaka sambla. Mungu mwenyewe anajua asema unapenda kufa na njala, lakini usiseme hii mwaka Mungu mwenyewe anajua, lakini useme Mungu mwenyewe ananiwezesha na atanifikisha, atanifanikisha. Napendaga misemo ya Daudi, sitakufa nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Mungu. Na weye hii mwaka hautakufa, utaishi na utashuhudia vikubwa vya Mungu.
Amen.
Sikia mtu ule alikuwa revele, David anasema nini? Psalm chapitre 23 verset 5 asema Mungu anaweka meza mbele yangu ya badui yangu. Mungu anaweka meza, hata badui beko napika masasi, me meza ashaweka ya chakula, niko nakula. Hata badui bachambule bazarau, mimi nitakula. Hii mwaka kama kuko nabii alitabiri mutakuwa kifo mwi mwaka, lakini wei kwako kifo kiwe, lakini utakula. Magonjwa iwe, lakini kwako utakuwa na amani, kwa sababu we ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Weye ni Zekaria ule atasema, Mungu kama unasema miaka yangu inaishia hapa, kumbuka vile mimi nilifanya, angalia mlukuta, na Mungu atabibadilisha. Ile ile tena Psalm David anaongeza, anapakala mafuta yetu bichwa.
Na kutufanya tunangara. Kama unapakaliwa mafuta kichwa, maana yake hata vita ikuwe nguvu je, lakini uso yako hauna kitu, me batasema iko na makuta. Hauna na mambo, uko na mambo mingi, me batasema huyu mtu ana na kitu. Juu ya nini? Mafuta, upako ya Saint Esprit kama iko kwako. Kwa maana maandiko nasema, kama unasoma Rome chapitre 14 verset 17, maandiko nasema bien, asema kwani ufalme wa mbingu sio kula na kunywa, lakini kia kwanza ni haki, kia pili salama, na kia tatu furaha katika Roho Mtakatifu. Ile njo bitu, njo ufalme wa mbingu. C'est pourquoi Jésus alituinsiste tuishi mbingu pa dunia. Mbingu pa dunia ni nini? Ni kuwa na haki yako uishi, na furaha yako uishi, na salama ukuwe pamoja nayo pale. Ile njo inamaanisha ufalme wa mbingu. Kama we unataka sema ukule sana, kula utakula, kuvala utavala, lakini kama amani hauna nayo ni bure. Kama furaha una nayo ni bure. Na kama hauna na haki yako, we mwanaume ukuwe na haki ya kuoa, ya kupata makuta, ya kuzala, ya kila kitu, hauna nayo. We mwanamke na we haki ya kuwa na ndoa, haki ya kuisha masomo, haki ya kufanya, hauna navyo. Manake ile ni shida. Njo kwa maana hii wakati mwaka uko naingia ni mwaka yako, byote uko na bikanyanga na uko na biharibu. Sikia nikusomea maandiko ile takukonfirme kile Jésus alisema. Kama Jésus Christ de Nazareth alisema, akusema tu, lakini alijua nini kitakufanya. Tunakuwa na boga kama unafika, unajua ni wewe ndio utabifanya, unajua ni wewe ndio utabisema na wewe utabitimiza, lakini ndani ya misemo yako muko moya eko nasema, ndani ya matendo yako muko moya eko na nyorosha mikono, ndani ya maakti yako muko moya eko na reagir. Katika maandiko Psaume chapitre 91, Psaume chapitre 91 tutasoma verset 11 jusqu'à 13. Anasema nini? Tutasoma ya français, anasema hivi, asema car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne hérite contre une pierre.
Amen. Amen.
Tu marcheras sur les lions et sur l'aspic. Tu fouleras les lionceaux et les dragons. Tunaishia pa 13.
Amen.
Biblia inasema mzuri, asema kwa maana ataruhusu malaika wakubebe ndani ya mikono yao na watakulinda njia yako yote, na ataruhusu wale malaika, utakanyanga vinywa vya simba, vinywa vya nyoka na vinywa vya nyoka kidogo na basimba batoto bote utabakanya uko mu mikono nani? Ya malaika. Njo kwa maana usiwe na boka, usiwe na wasiwasi. Kama vita inakuya, sema na ushujaa, wewe hauna nguvu, unaanguka kwa jina la Yesu. Kama magonjwa inakuya, sema magonjwa hapa sio kwako, kwako ni kuzimu, rudia kwa jina la Yesu. Kama njaa inakuya, sema hapa sio kwako, rudia kule unakostahili kuishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana alishatupatia uwezo na mamlaka. Maandiko yanasema ingawa Roho Mtakatifu alikuwa bado hajagusa wanafunzi, lakini Yesu akasema, wakati mweye mnasema mlianza kutumika, niliona shetani akianguka kama umeme. Hii mwaka iko na kuya, shetani na kazi yake iko naanguka wakati uko na reagir, wakati uko na tenda. Bwana amibariki na Bwana amiwezeshe.
Amen.
Amen.
Amen.